Unajua kuwa mwanamke anaweza kuwa na uvimbe ndani ya kizazi au nje ya kizazi au ndani ya mirija ya uzazi bila kuonyesha dalili zozote, lakini uvimbe huo huo unaweza kuendelea kukua kimya kimya hadi ukafikia hatua ya kuzuia ujauzito, kuzuia hedhi au hata kusababisha maumivu makali kuliko uchungu wa kujifungua. Kilichowashangaza wengi ni kwamba kuna uvimbe ambao mwili unaweza kuushusha wenyewe bila upasuaji kwa msaada wa dawa mbalimbali, lakini pia kuna aina za uvimbe ambazo zikifika kiwango fulani hata dawa hazifanyi kazi na kitaalamu upasuaji pekee ndio msaada wa mwisho. Leo nitakufundisha kwa lugha nyepesi lakini ya kitaalamu namna ya kutofautisha uvimbe unaoweza kuondoka bila upasuaji na ule ambao hautoki kabisa bila upasuaji. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina, mtaalamu wa mitishamba kutoka Naturemed Supplies. Namba zake za simu ni 0748294113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza kumpigia kwa kuomba ushauri au tiba asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia zenye uwezo wa kuondoa changamoto yako ulionayo. Kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uweze kupata taarifa ya video mpya kila tunapozi upload. 1. Uvimbe wa nyama au fibroids ndani au nje ya kizazi. Fibroids ni uvimbe unaotokana na ukuaji usio wa kawaida wa seli za misuli ya kizazi. Uvimbe huu huwa mgumu kama duara na ukubwa wake hutofautiana kuanzia mdogo kama kokwa ya zabibu hadi mkubwa kama tikiti maji. Kitaalamu, fibroid ndogo chini ya sentimita 3 ambayo haina dalili nyingi inaweza kupungua yenyewe bila upasuaji kwa sababu mwili unaweza kurekebisha mzunguko wa homoni unaohusika na ukuaji wake kwa msaada wa dawa mbalimbali. Lakini fibroid inapofikia zaidi ya sentimita 4 hadi 5 au kuanza kubana kibofu, kuongeza hedhi kupita kiasi au kukandamiza mirija ya uzazi, mwili hushindwa kuudhibiti na upasuaji huwa wa lazima. Kibiolojia, seli za fibroid hujengwa na protini zinazoendelea kugawanyika bila mpangilio, hivyo zinapokuwa zaidi hutengeneza muundo mgumu ambao tiba ya dawa pekee hushindwa kuivunja. 2. Uvimbe wa maji kwenye ovari au mirija ya uzazi. Vimbe maji hutokana na mkusanyiko wa majimaji ndani ya ovari au karibu na mirija ya uzazi na mara nyingi husababishwa na mabadiliko ya homoni au mzunguko wa hedhi, hasa pale yai linaposhindwa kupasuka. Uvimbe wa maji wenye ukubwa chini ya sentimita 2 ambao hauna maumivu makali na haubani viungo unaweza kupotea wenyewe ndani ya wiki 6 hadi 12 kwa sababu mwili hurejesha usawa wa homoni na kusambaratisha ganda la uvimbe kwa msaada wa dawa mbalimbali. Lakini uvimbe wa maji ukizidi sentimita 5 au kuwa mzito au kuanza kuleta maumivu makali au kutishia kupasuka, hapo upasuaji huwa wa lazima. Kibiolojia, uvimbe wa maji unapokuwa mkubwa hutoa shinikizo ndani ya ovari na kusababisha tishu kupoteza mzunguko wa damu, jambo linalofanya mwili ushindwe kurekebisha bila upasuaji.
3. Uvimbe kwenye mirija ya uzazi, tubal masses. Hii ni pamoja na uvimbe wa maji, uvimbe wa usaha au uvimbe wa nyama ndani ya mirija ya uzazi. Uvimbe wa maji mdogo kuliko sentimita 3 unaweza kupungua kwa tiba maalumu ya kupunguza uvimbe na kurekebisha homoni kwa sababu mirija inaweza kurudi katika hali yake bila uharibifu wa tishu. Lakini uvimbe wa usaha hata ukiwa mdogo huhitaji matibabu makali kwa sababu usaha huashiria maambukizi ambayo huendelea kuharibu mirija na inaweza kusababisha utasa wa kudumu. Uvimbe wa usaha au uvimbe wowote unaofikia zaidi ya sentimita 4 huwa na shinikizo kubwa kiasi cha kuharibu ukuta mwembamba wa mirija, jambo ambalo mwili hauwezi kurekebisha bila upasuaji. Kitaalamu, tishu za mirija ya uzazi ni nyembamba sana, hivyo zinapobanwa na uvimbe, zinachakaa haraka na kupoteza mzunguko wa damu. 4. Ni lini uvimbe unaweza kuondoka bila upasuaji? Uvimbe unaweza kuondoka bila kufanyiwa upasuaji ikiwa una ukubwa chini ya sentimita 2 hadi 3, hauna maumivu makali, haubani kizazi, kibofu au mirija, na hauna mkusanyiko mkubwa wa damu. Katika hatua hii, mwili huwa na uwezo wa kurejesha ulinganifu wa homoni, kupunguza msongamano wa seli na kuvunja uvimbe taratibu. Tiba za lishe, tiba za asili na matibabu ya mwili yanaweza kusaidia, lakini bila kuvuka mipaka ya kitaalamu.
5. Ni lini upasuaji unakuwa wa lazima? Kitaalamu, upasuaji unahitajika pale uvimbe unapokuwa mkubwa zaidi ya sentimita 4 hadi 5, unapokuwa unaleta maumivu yanayoongezeka, unazuia uwezo wa kupata ujauzito, unaleta hedhi nzito kupita kiasi, unaleta shinikizo kubwa kwenye nyonga au unatishia kupasuka hasa kwa cyst kubwa. Katika hali hii, uvimbe huwa umeharibu muundo wa tishu kiasi kwamba mwili hauwezi kuurekebisha kwa njia ya kawaida, na hivyo upasuaji huwa njia pekee ya kuokoa afya ya uzazi. Kabla hujafikia hatua ya kukaa kitandani kwa sababu ya maumivu makali, endelea kujifunza kuhusu afya ya uzazi kwa njia sahihi na salama. Kama una changamoto ya uvimbe, wasiliana leo kwa namba 0748294113. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe wa kwanza kuona video zetu pale tunapo upload. Like pamoja na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Dr. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Dr. Mkina. Namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Kumbuka kuwa NatureMed Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwe sana, tukutane tena kwenye video zijazo.